A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiwa twaendelea na darsa yetu hii ya kila siku ya Alhamisi, darsa ya RIYADHUS-SWALIHIN pamoja na An-Nususu As-Sariha. Leo tumefika katika mlango babu tahrimi dhulmi wal amri biraddi al-madhalimi. Tumeufungua sote mlango huo nafikiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu tahrimi dhulmi, huu ni mlango wa kuharamisha kudhulumu. Wal amru biraddi al-madhalimi, na kuamrisha kuregesha vilivyodhulumiwa. Babu tahrimi dhulmi, huu ni mlango wa kuharamisha kudhulumu. Wal amru, na kuamrisha, biraddi al-madhalimi, kuregesha vilivyodhulumiwa. Katika mlango huu wa leo mambo mawili muhimu hayo inshallah taala tutayazungumzia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zilizo sahihi. Kwanza tutafundishwa kwamba dhulma haifai, dhulma ni haramu, iwe kubwa iwe ndogo. Dhulma ni dhulma, hata kama uliyemdhulumu umemdhulumu kigongo cha mswaki ni dhulma. Hata kama uliyemdhulumu umemdhulumu shilingi 10 ni dhulma. Sasa leo tutafundishwa jinsi gani Mtume alitukataza kuhusiana na dhulma na jinsi gani Mtume alivyotufundisha kwamba vitu vilivyodhulumiwa viregeshwe kwa wenyewe. Na huku kuregesha kitu ulichokidhulumu huwa kuko sampuli nyingi, na miongoni mwa sampuli za kuregesha kitu ulichokidhulumu ni kumfuata mwenyewe, umwambie hichi kitu nilikichukua bila haki yake, leo nimekiregesha. Mwenyewe amekufa, ana jamaa, ana watoto, namna hiyo. Lakini kwamba utaweza kukichukua kitu ulichokidhulumu halafu basi tu iende namna hiyo, kitu hicho kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika kuyafundisha haya tunayoyazungumzia, Mwenyezi Mungu amesema ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'u. Ma lidhalimina, hawana wenye kudhulumu, min hamimin, kutokamana na rafiki mwenye kuwashika. Rafiki mwenye kuwashika sio mwenye kwenda kuwashika namna hii. Kuwashika yani rafiki ambaye huyu akiwashwa na yeye yuwawashika. Sijui tumeelewana hapo? Rafiki ambaye wewe ukiumwa na yeye yuwaumika, yuwaumia pia. Rafiki ambaye wewe ukipatwa na tatizo, tatizo lile pia yuwaona yeye limempata. Sasa tukisema mwenye kuwashika ni kwamba wewe ukiwashwa na hata yeye pia alikuwashalo yeye pia humuwasha. Mali dhalimina, hawana wenye kudhulumu, min hamimin, rafiki mwenye kuwashika, wala shafi'in, wala mwenye kuwaombea, yuta'u, atakayesikizwa ama atakayetiiwa. Siku ya Kiyama wale madhalim hawatokuwa na rafiki yoyote wala mwenye kuwaombea yoyote siku ya Kiyama. Aliyedhulumu chochote ajue siku ya Kiyama mwenye kumwombea hakuna. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuambia wama lidhalimina min waliyin wala nasir, Wama lidhalimina, na hawana wenye kudhulumu, min waliyin, kutokamana na msimamizi, hawana mwenye kuwasimamia, wala nasirin, na wala hawana mwenye kuwanusuru. Hizi aya mbili za tutosha, na aya za dhulma katika Qur'ani ni nyingi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, nini nini, ziko nyingi aya zinazozungumzia dhulma, inna a'tadna lidhalimina naran. Lakini hizi mbili zatosha kuashiria kwamba naam, siku ya Kiyama wenye kudhulumu hali yao itakuwa mbaya sana. Tuingie katika hadithi. Wa amma al-ahadithu, na ama hadithi zinazozungumzia masala ya dhulma, faminha hadithu Abi Dharr, miongoni mwazo ni hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu almutaqaddimu fi akhiri babi almujahadati, hadithi iliyotangulia katika mwisho mwisho wa mlango wa mujahada. Ukifungua babu almujahada, hadithi hii utaiona, ndiyo hadithi iliyomalizia mlango. Katika babu almujahada, hadithi hii ndio iliyomalizia mlango. Hadithi hii yaingia katika masala ya mujahada kama ilivyo kule, na yaingia pia katika masala ya kumkemea mtu asidhulumu. Kwa hiyo hadithi yaingia sehemu ngapi? Mbili, na yaingia sehemu zaidi ya mbili. Utairudia hadithi hiyo, utaisoma, utaona ilikuwa yafunza kitu gani kuhusu kumkataza mtu kutodhulumu. Hadithi nyingine, wa an Jabirin radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema namna hii: ittaqu dhulma, iogopeni dhulma. Mtume asema ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma, basi hakika dhulma, dhulumatun, ni magiza, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Ogopa dhulma. Dhulma ni nini? Magiza, si giza moja, magiza mengi. Na hii magiza waweza ukaitia katika maana nyingi. Hii giza inayokusudiwa hapa ni giza lipi? Miongoni mwa maana ambazo waweza kufasiri magiza ni kama vile ilivyokuja katika Qur'ani, yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Iko aya hii katika Qur'an. Utawaona waumini wa kiume na waumini wa kike wana nuru siku ya Kiyama, nuru zinazoangaza, wanaona mbele. Tuelewana? Siku ya Kiyama waumini watakuwa wana nuru. Sasa ikiwa waumini wana nuru, basi wale wenye kudhulumu watakuwa na giza ambalo la wafinika, hawaoni wanakokwenda. Kwa hiyo kuna watu watakuwa na nuru na kuna watu watakuwa na giza, na miongoni mwa watakaokuwa na giza ni wale wenye kudhulumu. Waweza kutia pia kwamba maana ya giza hapa katika hadithi ni zile adhabu, kwa sababu mtu akiadhibiwa sana mwishowe huwa haoni. Sisi huwa twasema alipigwa ngumi mpaka ikawa yuwaona nyota nyota. Akiangalia namna hii, akiulizwa umepigwa ngumi na watu wangapi, asema nimepigwa ngumi na watu 10, na filhali alompiga ngumi ni mtu mmoja. Kwa kile kiza kilichomwingia katika macho mpaka haoni, aona kama watu 10. Sasa ikiwa ngumi moja wewe ukufanya ukaona umpigwa na watu watano, watu 10, ngumi ya mwanadamu, je, adhabu ya Mungu? Kwa hiyo adhabu ya Mungu itatia giza. Kwa hiyo tuweza sema adhulma dhulumatun, ni kwamba mwenye kudhulumu atakuwa na adhabu kali ambayo yamfanya aone giza siku ya Kiyama. Kisha Mtume akaendelea kusema wattaqu shuha, ogopeni uchoyo. Wattaqu shuha, ogopeni nini? Na uchoyo ni mbaya zaidi kuliko ubakhili. Bakhili ni yule ambaye alichonacho hataki kukitoa hata kama yuwafa. Yasemekana yuko bwana alikufa kwa njaa, alipokwenda kuangaliwa kwenye mfuko wake akapatikaniwa ana 100,000, na kilichomuua njaa. Kisha katika kupeksheniwa akapatikaniwa mfukoni ana 100,000. Yaani yeye ana pesa, lakini huambia watoto wake lazima munilishe nyinyi, Chake yeye hakitoki. Kama mfano yule bwana mwingine aliochukua pesa akazifunga kwenye mfuko, akazitia kwenye suruali ya ndani ambayo ina zipu, akaifunga zipu. Kwa pesa ndani ya mfuko, mfuko ndani ya suruali ya ndani, suruali ya ndani ina zipu, akabana ile zipu, kisha alafu akavaa suruali ya kawaida, kisha alafu akaziambia zile pesa, akaziambia la tara shamsa, sahau kuona jua wewe, lamma Hadhramut, mpaka tufike wapi? Hadhramuti. Yani hata kama njiani mimi nafa, kiu chaniua, mimi naangamia, we hutoki hapa, nitakufa mmalizike, lakini kutoka mpaka mfike. Ubakhili ni mbaya, lakini uchoyo ni mbaya zaidi ya ubakhili, kwa sababu mchoyo ni yule ambaye alichonacho hatoi, halafu ambapo ndo ubakhili, halafu bado na chako yuwakitaka kiwe chake. Ndio maana ya uchoyo. Uchoyo ni mbaya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wattaqu shuha, ogopeni uchoyo. Fa inna shuha, hakika uchoyo, ahlaka man kana qablakum, uliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Hamalahum, iliwapelekea wao ama uliwapelekea wao huo uchoyo, ala ansafaku dimaahum, wakamwaga damu zao. Yani mtu akawa tayari kwenda kumuua ndugu yake kwa ajili ya kupata mali yake, ambapo ndio uchoyo. Wewe chako hutoi na cha mwenzako akitaka ukizuie pia uwe hukitoi, kama ilivyo katika Qur'ani kisa cha wale Bani Israila, ambapo walipokwenda kumshtakia Nabii Musa, zikaja zile aya, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Ni mtu alikwenda kumuua ndugu yake kwa sababu yeye ndiyo mwenye kumrithi, lakini yamsubiri afe, hafi. Kila akimngojea afe ili amrithi, hafi. Mwisho wa siku akaona kuliko nimngojee afe, wacha nimmalize mimi, akamuua. Kwa hiyo ilifikia mahali uchoyo ukafanya watu wamwage damu zao, wastahallu maharimahum, na wakahalalisha yale yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Wakahalalisha wanawake ambao kwao walikuwa ni haramu, wakahalalisha mambo walioharamishiwa na Mungu. Bani Israila walikatazwa kwenda kuvua siku ya Jumamosi, sio? Wakawa hutegesha nyavu siku ya Ijumaa, halafu husema sisi hatukwenda Jumamosi, halafu wakaenda wakazitoa baadaye zikiwa zimeshika wale samaki. Ndio hiyo wastahallu maharimahum. Hii yote imetokana na uchoyo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atukataza katika hadithi hii. Rawahu Muslimun, hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi hii lengo la kuletewa mpaka mwisho ni pale mwanzo. Pale mwanzo, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama. Lengo ni pale kwamba iogope dhulma isije kutia giza siku ya Kiyama, ukawa giza la huoni mbele ama giza la adhabu. Hadithi nyingine, wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, mtume amesema, la tuaddunna alhuquqa, mutazitekeleza haki ya ila ahliha, kwa wenyewe. Au ukipenda la tuaddunna alhuquqa, mtaziregesha haki ila ahliha, kwa wenyewe, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama haki zitarudi kwa wenyewe. Hatta yuqada, mpaka alipiziwe kisasi, lishati aljalhai, mbuzi asokuwa na pembe, minashati alqarnai, kutokamana na mbuzi mwenye nini? Mwenye pembe. Yaani siku ya Kiyama kuthibitisha kuwa hakupotei haki, basi hata yule mbuzi ambaye hapa duniani alikuwa hana pembe akafuatwa na mbuzi mwenye pembe akamdunga na pembe zake, siku ya Kiyama wataletwa kwanza, kuonyesha kuwa hakuna haki itapotea. Ukidhulumu siku ya Kiyama utalipwa. Ataletwa yule mbuzi ambaye alikuwa hana pembe apewe pembe, yule ambaye alikuwa anazo akoseshwe pembe. Kisha huyu aliopewa pembe siku ya Kiyama aambiwe, lipa kisasi chako kwa huyu aliyokudhulumu zamani ukiwa wewe huna pembe, mpige na wewe kama alivyokupiga. Na hii Ni kuthibitisha kwamba siku ya Kiyama wanyama watafufuliwa. Sawa sawa, watafufuliwa, na kufufuliwa kwao si kama kwetu sisi twafufuliwa tuenda kuulizwa. Wao hawaendi kuulizwa. Ni kwa ajili ya kuthibitisha aya Mwenyezi Mungu aliposema wa idhal wuhushu hushirat. Sawa sawa, katika suratu Takwir, wa idhal wuhushu hushirat, siku ya Kiyama wanyama watafanywa nini? Watakusanywa, bimaana watafufuliwa na watapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha baada ya hapo ndio watageuzwa wawe mchanga. Lakini kwanza haki zitarudi kwa wenyewe kama ilivyo katika hii hadithi. Kwa hiyo usidhulumu ukaona umepata, siku ya Kiyama ndio habari kubwa itakuwa siku hiyo. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi nyingine, wa an Ibn Umar, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, Ibn Umar amesema, kunna natahaddathu an hajjatil wada'i, tulikuwa tukizungumza kuhusu hijjatul wadaa. Wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na mtume mtukufu wa daraja, baina adhhurina, yuko na sisi. Kuwa na sisi huwa kutumika njia mbili, waweza kusema baina adhhurina ama baina dhahranaina, zote maana yake yuko na sisi ama yuko pamoja katika ile majlis pale. Asema twazungumzia hijjatul wadai na mtume yuko na sisi hapo wakati tukizungumza. Wala nadri ma hajjatul wadai, na wala hatujui kwa nini iliitwa hajjatul wadai. Yani mtume aliita hajjatul wadai ikiwa maswahaba hawajui kwa nini ameita hajjatul wadai. Lakini mtume alipoondoka baada ya hapo akarudi kwa Mwenyezi Mungu, yani akafariki, ndio walijua kwa nini iliitwa hajjatul wadai. Kwa hiyo walikuwa wakizungumza kuhusu hajjatul wadai, wala nadri ma hajjatul wadai, hatujui kwa nini ikaitwa hajjatul wadai. Hatta hamidallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipokuwa tukiendelea kuzungumza akamhimidi Mwenyezi Mungu, yani akasimama kuzungumza Mtume. Na ukisimama kuzungumza kwanza waanza kwa kumhimidi nani? Mwenyezi Mungu. Hatta hamida Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa athna alayhi, na akamsifu Mwenyezi Mungu. Thumma dhakara almasiha ad-dajjala, kisha akamtaja Masihu ad-Dajjal. Na Masihu ad-Dajjal na Nabii Allah Isa jina lake pia naye huanza na Masih. Nabii Allah Isa ni Almasihu Isa, na Dajjal naye ni Almasihu Dajjal. Lakini maana zao hawa wawili ziko tofauti, ingawaja kuna sehemu kama kwamba zimeshikana. Nabii Allah Isa ameitwa Masihi kwa sababu tafsiri ya neno la Masihi ni mtu mwenye kutembea, na Nabii Allah Isa alayhi salam alikuwa akitembea, yani akitembea sana, akienda hapa akienda hapa. Na huu Masihu Dajjal pia ameitwa Masihu Dajjal kwa sababu atakuwa mtu mwenye kutembea, atakwenda huku kila mahali atafika, isipokuwa zile ardhi tukufu kama tulivyotajiwa na Mtume, miongoni mwazo ni Makka. Hizo ndio ambazo hatofanya nini, hatoziingia, lakini wale wafuasi wake watatoka wenyewe kwenda kumfuata. Kwa hiyo tunaposema neno Masihi si kwa sababu labda huyu ana sifa kama za Isa, la. Miongoni mwa maana za huyu kuitwa Masihi ni kwamba neno la Masihi la maanisha mtu aliyefutwa, na huyu Masihu Dajjal amefutwa jicho moja, hana jicho moja. Tumeelewana sio? Kwa ajili hiyo Masihi ya Nabii Allah Isa ni kitu chingine na ina maana nyingine mzuri, na Masihi ya Dajjal ni nyingine na ina maana ambayo sio mzuri. Na tafsiri za Masihi ziko nyingi, lakini hizo zitutoshe kwa ajili ya kuchunga na wakati. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja Masihi, faatnaba fi dhikrihi, akarefusha katika kumtaja. Mtume akamtaja sana. Waqala, Mtume akasema, ma ba'atha Allahu, hakutumiliza Mwenyezi Mungu, min nabiyin, mtume yoyote, Illa andharahu ummatahu, isipokuwa aliukhofisha umma wake kuhusu nani? Masihu Dajjal. Andharahu Nuhun, aliukhofisha umma wake Nabii Allahi Nuhu kuhusu nani huyo? Masihu Dajjal. Wanabiyuna min ba'dihi, na mitume waliokuja baada ya Nuhu, bimaana andharu, na wao pia walifanya nini? Walihofisha kuhusu Masihu Dajjal. Na ikiwa Masihu Dajjal mitume wa huko nyuma hakutoka, na sisi ndio umma wa mwisho na mtume wetu Muhammad ndio mtume wa mwisho, hii ina maana Masihu Dajjal atatoka kwetu, atatoka katika umma huu, kwa sababu kila mtume amehofisha watu wake, lakini hakutoka. Na baada ya ummati Muhammad hakuna tena umma mwingine, na Masihu Dajjal atatokea akhiru zaman. Na mambo tunayoyaona hivi sasa sisi tuko akhiru zaman. Kwa ajili hiyo Masihu Dajjal wakati wake ni huu tunaozungumza. Mwenyezi Mungu atuokoe naye na atulinde naye, kwa sababu Masihu Dajjal ni fitna ya dini yako. Muombe Mwenyezi Mungu akulinde naye na akuokoe naye na aipe thabati imani yako. Mtume asema wa innahu, na hakika huyo Masihu Dajjal, in yakhruj fikum, akitoka kwenu nyinyi, na atatoka, fama khafiya alaikum min sha'nihi, ni kipi kitakachofichika kwenu nyinyi kutokamana na jambo lake? Yani kama kusema mutadai hamumjui, kwa sababu Masihu Dajjal yajulikana. Mtume asema falaisa yakhfa alaikum, hafichiki juu yenu, anna rabbakum laisa bi'awara, hakika Mola wenu si tongo, wa innahu a'waru aini lyumna, na Masihu Dajjal ni tongo jicho lake la upande wa kulia. Hana jicho upande wa kulia, ana jicho moja. Kaanna ainahu, kana kwamba jicho lake ainabatun, ni zabibu, twafiyatun, iliyodhihiri katika ule mkungu wake, ule mkungu wa zabibu ziko nyingi. Sasa jicho la Masihu Dajjal limeketi kama vile ile zabibu inavyotokeza, yani limetoka nje namna hii, wakati mtu macho yake huwa yako ndani ili apate kuzibwa na hii nini, kope hii azibwe na kope. Masihu Dajjal lake limetoka nje kama vile mtu ambaye amefura macho na ana jicho moja. Mtume asema ala, jueni na kutanabahi, inna Allaha harrama alaikum dima'akum, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu yenu damu zenu, wa amwalukum, na mali zenu. Na hapo ndio mahalo shahid sasa, hapa kukataza dhulma. Mungu ameharamisha damu na mali. Mali maana yake usidhulumu mali ambayo si yako. Hii hadithi yote mahali pakubwa ambapo tutapaingiza katika mlango wa dhulma ni hapo. Mungu ameharamisha mtu kuchukua mali ya mwenzake. Kahurmati yaumikum hadha, kama hishma ya siku yenu hii, na ilikuwa yaumun nahri. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, ilikuwa mji wa Makka. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu, ulikuwa mwezi wa Dhul Hijja. Ala, baada ya mtume kuyasema haya kwamba ni haramu mtu kuchukua mali ya mwenzake, bimaana ni haramu kudhulumu, mtume akasema hal ballaghtu, nimefikisha? Yani ujumbe niliopewa na Mwenyezi Mungu nimeufikisha? Qal Allah, qalu na'am, masahaba wakajibu ndio umefikisha. Qala, mtume akasema Allahumma shhad, ewe Mola shuhudia. Thalatha, mtume alisema neno hilo mara ngapi? Ewe Mola shuhudia kwamba nishafikisha. Ni haramu mtu kudhulumu mali ya mwenzake. Wailakum au waihakum, moja kati ya hizo mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Wailakum ni kilma cha maangamivu. Waihakum ni kilma cha kumsikitikia mtu. Ukisema wailakum wamaanisha maangamivu yawe juu yenu, na ukisema waihakum wamaanisha watu wa kusikitikiwa ni hawa. Tumeelewana sio? Sasa yoyote utakaoitafsiri, ukisema wailakum, Mtume aliwaambia maangamivu yawe juu yenu, bimaana ikiwa mtafanya. Na ukisema waihakum, bimaana mwafaa kusikitikiwa nyinyi ikiwa mtafanya. Undhuru, tazameni, la tarji'u ba'di kuffaran, musiregee baada yangu mimi ni wenye kukufuru. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, wanapiga baadhi yenu shingo za baadhi nyingine.
Rawahu al-Bukhari wa rawa Muslimun ba'dahu. Imam Muslim naye amepokea hadithi hii, lakini baadhi yake, sio maneno yote. Hadithi nyingine, wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, man dhalama, yoyote mwenye kudhulumu, qaida shibrin ama qida shibrin, atakayedhulumu kiasi cha shibri moja. Shibri ni hii kipimo hichi, atakayedhulumu kiasi hichi, minal ardhi, cha ardhi. Yani wewe umeiba ardhi ya watu ukadhulumu kwa sababu una uwezo kiasi hichi cha shibri moja tu, basi tuwiqahu, atavishwa ukosi ardhi hiyo, atavishwa kwenye shingo, min sab'i aradhina, kutoka ardhi saba. Na hii kuvishwa ukosi ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba siku ya Kiyama huyu mtu ile shibri aliyoiba ataambiwa aibebe saizi ya ardhi saba, kutoka juu mpaka chini, aibebe ende nayo. Wakati siku ya Kiyama mtu mwenyewe kwenye adhabu, kisha mtu aongezee tena kubeba kutoka pale ulipoiba. Yani hapa tuseme hii ndo ardhi umeiba hapa, sasa nenda paka chini, toa, beba, uende nayo, si yako, anjo nayo, siache. Au maana ya pili ni kwamba mtu atakapoingizwa motoni atakalifishwa ndani ya moto kuibeba. Kwa hiyo itakuwa kwamba ameinua namna hii, yuko ndani ya moto, adhabu juu ya adhabu. Lakini hutokatiwa hichi kipande cha hapa juu tu, uambiwe chukua, itakwenda mpaka ardhi ya ngapi? Ya saba, kile ulichokiiba cha ardhi, ambapo ni dhulma, na dhulma ni mbaya. Ukiiba ardhi mambo yatakuwa mabaya namna hiyo. Na leo ardhi ndiyo miongoni mwa mambo ambayo watu wauana, si ndio? Mashamba. Sasa yule ambaye ni hodari kujitetea kotini, ana uwezo wa kuweka mawakili sawa, lakini kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yosubiriwa siku ya Kiyama, ikiwa alidhulumu basi atakwenda kulipiwa yule aliyedhulumiwa, wala haki yake kamwe haitopotea. Hadithi nyingine, wa an Abi Musa radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abi Musa radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema inna Allaha yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpa muhula dhalim. Utaona mtu ni jizi halafu liko halishikwi, halihukumiwi, la penya penya namna hii, kama samaki vile akitoka kwenye maji sasa hivi ukimshika huku yateleza, limeiba milioni halafu likaachwa bana, likaiba mabilioni likasevu. Mwenyezi Mungu yampa muhula yule aone utamu wa kuiba ili asistop, aone niliiba nkasevu aibe tena, aone mmeiba nkasevu aibe tena, ili siku ya Kiyama kuna mambo makubwa yanamngojea. Inna Allaha yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpa muhula dhalim. Fa idha akhadhahu, basi zama atakapompatiliza, lam yuflithu, hamshopoki. Mungu akishaamua haya sasa, ajue chembe anacho, ataadhibiwa kisawasawa, na si kwamba atamshopoka, ni kuthibitisha tu kwamba atakula adhabu za kisawa sawa, lakini si kwamba ana uwezo wa kumshopoka Mwenyezi Mungu. Thumma qaraa, Mtume baada ya kusoma hii hadithi kisha akasoma wakadhalika akhdhu rabbika, na namna hiyo hiyo kupatiliza Mola wako, idha akhadha alqura, zama akikipatiliza kijiji, wa hiya dhalimatun, kijiji hicho ni chenye kudhulumu. Inna akhdhahu, hakika kupatiliza kwa Mungu, alimun, ni kwenye kutia uchungu, shadidun, ni kukali. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim. Tumalize hadithi ya mwisho tufunge kwa sababu mlango wa hadithi zake ni nyingi. Wa an Muadh radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Muadh bin Jabal amesema, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtumi alinituma. Huyo Muadh mtumi alimtuma awe amiri wa Yemen. Mtume alimwambia nenda Yemen na akamuhusia yale aliyomuhusia. Sasa Muadh katika jumla ya mambo ambayo mtume alimwambia wakati wa mtuma aende Yemen, alimwambia maneno haya, faqala, Innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, wewe Muadh ujue wawaendea watu miongoni mwa watu waliopewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara. Fad'uhum, walinganie utakapofika, ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, walinganie kwamba la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Fa in hum ata'u lidhalika, ikiwa watakutui kwa jambo hilo, yani wasilimu wapige shahada, fa'alimhum, basi baada ya kupiga shahada wajulishe anna Allah qad iftaradha alaihim khamsa salawati, kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia swala ngapi? Tano. Fi kulli yaumin wa lailatin, kila mchana na usiku Muislamu atakaniwa awe ameswali swala tano. Wafundishe swala. Fa inhum ata'uka lidhalika, wakikutui katika hilo wakawa wanaswali, fa'alimhum, wajulishe anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu qad iftaradha alaihim sadaqatan, amewafaradhishia sadaka, yani zaka, tu'khadhu min aghniyaihim, zinazochukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, zikaregeshwa kwa mafukara wao. Kwa hiyo kwanza walinganie katika dini kwa upole, wakipiga shahada wafundishe swala, wakijua swala waeleze kwamba kuna nazaka pia, na zaka wanazotoa ni matajiri na wanaopewa ni mafukara. Fa inhum ata'u lidhalika, wakikutui, Mtume amwambia, wakiwa sasa wanakuletea zaka ili uzigawanye, hapo sasa mahali pa kuzungumzia dhulma, Mtume amwambia Muadh, fa iyyaka, na kutahadharisha, wa karaima amwalihim, na tukufu tukufu ya mali zao. Yani mtu amekuletea utoe zaka, we ukawa wachagua vizuri vizuri, wavichukua wavifanya vyako, na kutahadharisha, utakuwa umedhulumu. Fa iyyaka wa karaima amwalihim wattaqi da'wata almadhlumi, na uogope dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa. Fa innahu, hakika dua hiyo, hakika amri na shani, laisa bainaha, hakuna kati ya dua hiyo, wa baina Allahi, na kati ya Mwenyezi Mungu, hijabun, pazia yoyote. Muttafaqun alayhi. Mwenye kudhulumiwa anapoinua mikono akamwomba Mungu, huwa hakuna pazia, dua inakwenda direct. Tuelewana? Ule mmoja ameandika akasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu siku unapojiona wewe umekuwa na uwezo. Leo hii ni raia wa kawaida, kesho umekuwa mbunge, ukaona kupitia ubunge wangu wacha kuna ardhi fulani sasa niibe iwe yangu, wale watu walioko pale watoe, wacha hizi mali zao hawa maskini nziibe. Usidhulumu siku utakapokuwa na uwezo. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma mwisho wake ni majuto. Asema huyu bwana shair, tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, wewe ukishadhulumu raha walala wakoroma, ilhali uliyemdhulumu yuko macho halali. Yad'u alaika, akuwapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na Mungu halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Akikuwapiza dua inakwenda, maapizo yatakufika, kisha litakupata la kukupata. Lakini ukiibiwa kitu, apiza kulingana na saizi ya kile kitu. Hii ni nukta muhimu pia. Ukiibiwa champali, apiza maapizo ya champali, usiapize maapizo ya kubadhi. Nafikiri mmenielewa hapo, sio? Ukiibiwa baskili, apiza maapizo ya baskili, usiapize maapizo kama uliyeibiwa gari, kwa sababu mwisho utaomba dua ambayo ni kubwa kuliko ulichoibiwa, na hiyo itakuwa si haki. Tuelewana, sio? Muombe Mungu yule ambaye amekuibia, Mungu amuongoze akuregeshe. Na ikitokea kuapiza, basi apiza kwa kiasi cha kile kitu ulichoibiwa, usiapize mpaka ukapita mpaka. Hizi tulizozisoma ni uchache wa hadithi zinazozungumzia kukataza dhulma. Inshallah taala hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.